And we continue bringing you stories making headlines now. A section of DCP members in Kirinyaga are calling on party leader Rigathi Gachagua to open up the party to free and fair competition and end what they describe as favoritism in the selection of aspirants. The members say no candidate should be given preferential treatment at the expense of others, warning that perceived bias could deepen divisions within the party ahead of the 2027 elections. Speaking in Mwea, they cited Sunday's incident in which some aspirants, including gubernatorial hopeful Wangui Ngirici, were reportedly denied an opportunity to address supporters. They warned that such incidents could fuel resentment and weaken the party.
Leader wa DCP party alikuja hapa Kirinyaga na alikuwa amekuja kupatana na watu wa Kirinyaga ndio wauzie sera zake, lakini tuliona ubaguzi mkubwa sana katika hii chama ya DCP. Hatukuwa tunatarajia yenye tuliona kama wakaaji wa hapa Kirinyaga. Kwa nini? Pale Kiaragana kuna watu wameregister na hii chama ya DCP. Kuna Esther Wakili, kuna Madam Purity Ngirici na ma MP wengine sana na wa MC, na ma MC wengi sana. Watu wamekasirika, hata aspirant wengine wamekasirika. Kwa nini? Hakukuwa na ile tunasema haki. Hiyo haki unasema chama yako ni DCP, Democracy Citizen Party, hatukuiona.
Sisi ni watu wa DCP na, lakini sio tuko kwa DCP kufinyiliwa ama kukosewa haki yetu. Tunaambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua ajue sisi ndio tumemtetea na kumpatia apatiwe heshima na ile serikali iko juu, yeye haki yake ilirukwa na yeye asikuja hapa Kirinyaga kuruka haki yetu.
Ulinyima Her Excellency Wakili Esther Muchiri kuongea na wakiwa na Wangui Ngirici nafasi ya kuongea, which we know Wakili Esther ndiye aspirant wa women rep mwenye ameregister kwa hiyo chama chako.
DCP leader Rigathi Gachagua has raised concerns over what he describes as